Naam, pamoja na Fantana kulitia doa penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, wapo mashabiki na wadau wa muziki wanaodai kuwa Diamond Platnumz na Zuchu wanapaswa kufikiria upya maamuzi yao waliofanya kuhusu kutangaza hadharani kwenye media kuwa wao si wapenzi tena, bali ni kaka na dada wanaofanya kazi chini ya record label moja ya WCB. Hii ni baada ya wadau mbalimbali na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kutoa ya moyoni kuhusu umaarufu wa Diamond Platnumz kushuka mara baada ya kutangaza kuachana na Zuchu. Kabla sijakupa za ndani zaidi ama update zaidi kuhusu sakata hili, ni kuombe tu kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo TV, ujiunge sasa kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Baada ya kufuata hatua hizo zote mbili, utakuwa tayari umeshajiunga na familia yetu ya Bongo TV na utaendelea kupata habari zote zinazohusu mastaa na macelebrity mbalimbali na burudani ya muziki kwa ujumla. Back to the story na back to the news ni kwamba hili linakuja baada ya wadau mbalimbali na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava kudai kuwa ushawishi na mvuto na umaarufu wa Diamond Platnumz mara baada ya Diamond Platnumz na Zuchu kutangaza rasmi kuwa hakuna mahusiano ya kimapenzi yanayoendelea kati yao, bali wao ni kaka na dada na ni mtu na mdogo wake. Pengine wadau hawa na mashabiki mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava wamefanya tathmini ya kutosha na uchunguzi wa kutosha juu ya jambo hili, hivyo wakaona ni vyema Diamond Platnumz na Zuchu wakaendelea na lifestyle yao ile ya kuact kama wapenzi katika media na mitandao mbalimbali ya kijamii. So hizo ni news na hizo ni updates ambazo tunakusogezea kuhusiana na ushawishi ama hali ya umaarufu wa Diamond Platnumz mara baada ya kuachana ama kutangaza kuwa yeye na Zuchu si wapenzi tena. Wapo watu wanaodai kuwa Diamond Platnumz alikuwa wa moto sana na alikuwa akikubalika zaidi na kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava, yeye ndo alikuwa ana trend zaidi na kiundani alikuwa ni msanii ambaye anakubalika zaidi ndani na nje ya Tanzania katika industry ya muziki wa Bongo Flava. Ila baada ya wawili hawa kutangaza kuwa wao si wapenzi tena, kuna namna Diamond Platnumz alipoteza mvuto na ushawishi kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Of course, pengine hili lina ukweli kwa kiasi fulani, kwa kuwa kwa kiasi kikubwa wasanii wa muziki wa Bongo Flava hupendelea kupromote muziki wao kwa kutengeneza drama ili kuweza kutafuta attention ya mashabiki wa muziki wao. Hii ndiyo hali halisi ya muziki wa Bongo Flava na ndiyo hali ambayo hata mashabiki wa muziki wa Bongo Flava wameizoea. Kitu kingine ni kwamba katika zama hizi za kidijitali, kiki zinasaidia sana kumfanya msanii au celebrity yoyote kupata umaarufu, na hii ni moja kati ya njia ambazo wasanii mbalimbali na hata wa nje ya Tanzania huitumia njia hii ili kujiongezea umaarufu na kuweza kuongeza fanbase kubwa zaidi. Kwa hivyo si jambo la kushangaza kuona umaarufu wa msanii unashuka baada ya kuacha kutumia kiki katika kupush muziki wake ama katika kupush kazi zake za kisanaa. So kama bado hujajiunga na familia yetu ya Bongo TV, tafadhali ujiunge kwa kubonyeza maandishi meusi yanayosomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata notifications pindi tutakapokuwekea taarifa mpya. Hizo ni updates ambazo watu mbalimbali wameweza kufanya uchunguzi na wamekuletea hali halisi ya umaarufu wa Diamond Platnumz mara baada ya kuacha kutengeneza zile dramas na Zuchu katika media mbalimbali wakiact kama wao ni wapenzi, na mara baada ya wawili hawa kusitisha hizo drama zao, basi watu wamekuja na jipya na wamekuja na feedback kuwa sasa ni kama umaarufu wa Diamond Platnumz umeshuka na umaarufu wake unaendelea kushuka siku hadi siku, na wengine wanaenda mbali na kusema kuwa sasa hivi nyota inayong'aa zaidi ni ya Harmonize na wala si ya Diamond Platnumz na wala si ya Alikiba. Wapo wengine pia wanaoenda mbali zaidi na kusema kuwa zama za kina Diamond Platnumz na kina Alikiba Zimekwisha. Sasa hivi ni zama za kina Harmonize na zama za kina Marioo. Ni maoni tofauti tofauti yanayotolewa na mashabiki mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava na ni mtazamo wao kuhusiana na hali halisi ya umaarufu wa wasanii mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava. Mimi na sign out.